Nao wazazi na wanafunzi wa shule ya upili ya AIC Songoliet katika eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu waliandamana kukashifu dhulma dhidi ya watano watoto shuleni humo. Inadaiwa kwamba wanafunzi hao walipata majeraha mabaya miguuni baada ya kuadhibiwa na mwalimu. Wanafunzi hao walipelekwa katika hospitali ya Chipkegen, eneo bunge la Kesses. Wanafunzi hao wanalalamikia ugumu wa kusimama kwa muda mrefu baada ya kuchubuka magoti, wakisema kwamba walilazimishwa kutembea kwa magoti juu ya mawe baada ya kushindwa kujibu swali darasani.
Ilikuwa jioni wakati watoto wanatoka shule, wangu akafika kama ako na maumivu, alifika kama miguu inamwaga usaku, ako na vinonda. Sasa nikamuuliza shida ili ni nini, akaniambia mwalimu, waliulizwa swali na mwalimu wao hawakuweza kujibu, wakapewa punishment, wakaambiwa wazunguke uwanja. Mara ya pili wakarudi wakauliza tena, wakaambiwa juu wameanguka hawajajibu, wakaambiwa wapige magoti kwa kokoto. Sasa hapo ndio walipata kuumia. Na sasa kama mimi ni mzazi sikutarajia hivyo, sababu mimi nilituma mtoto shule asome, sikutuma akuje kama ameumia.
Nikaamua hapana, kitu yenye iko lazima acha tuongee na principal. Kupigia principal akaniambia, akaniuliza maswali mengi sana, nikaambia hapana, mi I'm just a concerned parent, sina mtoto huko, lakini I'm just a concerned parent. Nilijaribu tu kumwambia niko hapa Chepkigen na nimeona watoto wameumia. Akaniuliza hiyo, akaniuliza wewe ni mzazi? Nikaambia sio mzazi. Akaniambia, so why are you concerned so much? Mimi nikaambia I'm concerned kwa sababu nimeona watoto wameumia na ni wanafunzi na kila mtoto, hakuna mtoto wa mtu, kila mtu, hawa watoto wote ni wetu.
Funza watoto ndio wawe na uwezo kwa kujibu maswali, but now you are forcing them to answer something they don't know, which means there's a problem. Jiangalie kama mwalimu. So we are calling upon wazazi wenye hawaja report waende wa report police station, Cheptiret police station, statement ziandikwe au walimu wafunguliwe mashtaka na washtakiwe.